Sababu kama Man Fongo unajua kwa mtu mmoja ambaye yeye kuandika kama kuandika, unajua kuandika ajui, au sio? Umeona, kwa maana hiyo kuna mtu ambaye anaitwa Mjani Mike, au sio? Ndio huyo ndio mtu wake ambaye anamtegemea amwandikie miziki, au sio? Kwa maana hiyo akishapata kwa Mjani Mike, yeye ndo anaenda anafanya nini? Anarekodi, au sio? Ndio maana hata kuna kazi ambayo ameshirikishwa na Shishi, unajua hajafanya vizuri. Si unajua kutokana na mazingira yake ameshazoea yale ya kuandikiwa andikiwa. Kwa maana hiyo mimi nikifikiria sana kwa mtu kama Man Fongo amenikosea sana, si unajua, au sio? Lakini mimi nasema fresh tu, si unajua, kutokana na hizi kazi na yeye mwenyewe kama sasa hivi anavyoona, si unajua, au sio, kazi zake anatoa, anakuwa hana uhakika, kwa sababu ushauri mkubwa sometimes alikuwa anatoa kwangu mimi, si unajua, kama ukifikiria kama nyimbo yake Unageuka Shemeji, si unajua ushauri, si unajua sisi ndio tulikuwa tunatoa ushauri, kazi zifanyike hivi, kazi ifanyike hivi. Mimi ndio nilimchukua nikampeleka kwa G, si unajua, au sio? Kwa kuna vitu ambavyo vile, yani kusema kweli Fongo amenikosea sana, si unajua, kwa maana hiyo fresh tu, si unajua, kazi zifanyike ili mradi tufikishe mziki tu mbele, si unajua, lakini kazi ya mtu lawama, si unajua.
Kwa nini ulimpigia simu mamake Wema kumwambia kwamba?